Kamati ya utekelezaji wilaya ya Arumeru ikiongozwa na mwenyekiti na katibu wa umoja wa vijana wilaya wakiambatana na afisa maendeleo wa wilaya leo tarehe 15 mwezi wa 4 umefungua rasmi ziara katika kata ya Bwawani na Nduruma mkoani Arusha. Ziara hii ni kwa ajili ya kutoa shukrani na kuzungumza mambo mbalimbali yanayokabili vijana pamoja na kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa upande wa vijana, ambapo afisa maendeleo amepata muda wa kujibu maswali ikiwemo swala la ajira pamoja na namna ya utoaji mikopo ya halmashauri.
Maendeleo. Sio jamani eh? Vijana kule halmashauri kuna fursa zipo kule, si ndio? Kuna nini? Fursa. Vijana wa Bwawani na wa Arumeru hawawezi kufahamika pale kwenye ile majengo ya nini? Halmashauri. Vijana wako wapi? Wako huku Bwawani, si ndio jamani? Vijana wa Chama cha Mapinduzi wako wengi, tunaamini hilo. Nyinyi ni barua kama alivyosema mama hapa, Mama Happy. Nyinyi ni barua, nyinyi ni mabalozi. Tunaamini tunachowaambia sasa hivi mtawapelekea wenzenu kule, si ndio jamani? Kule halmashauri kuna mikopo. Hiyo mikopo piga ua, si ndio eh? Lazima ianzie huku chini. Inapoanzia huku chini inaanzia kwenye mtendaji wa kijiji na wa kata. Wale wanawatambua nyie, si ndio? Kwamba nyie mnahitaji nini? Mnahitaji mikopo. Ile mikopo ingawa sasa hivi imetolewa maelekezo ya waziri mkuu na rais kwamba itakuwa na taratibu mwingine baadaye, lakini still bado sisi kama idara ya maendeleo ya jamii tunataka tuwajengee nyie uwezo wa kujua mikopo inapatikanaje, kama itapatikana benki, kama itapatikana sijui wapi au halmashauri, tutakuwa sisi tunawaeleza, si ndio jamani? Tunawaambia kwa kujengea uwezo kwamba mkitakiwa kufanya biashara hii hapa, labda biashara ya ufugaji, biashara ya kilimo, kwamba unafanyaje.
Aidha, katibu wa umoja wa vijana wilaya Mheshimiwa Sululu amewaeleza wananchi kuwa kuna mwekezaji mkubwa Tanzania kawekeza katika kata hizo, ni lazima wanufaike na mradi huo wa vanila.
Nafasi ya kukazia mengine ambayo tutakwenda kuyazungumza. Kama mtendaji, na nimekutana na watendaji wenzangu, naomba niongee sasa ya kiutendaji. Cha kwanza niongelee kitu kinachoitwa uhai wa jumuiya yetu. Hii ndiyo roho inayobeba jumuiya na hata chama pia. Uhai unapatikanaje? Unapotamka neno uhai wa jumuiya ama uhai wa chama, maana yake unazungumzia vitu vitatu. Ukivijumlisha hivi ndio unapata kitu kinachoitwa uhai wa jumuiya au uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kitu cha kwanza, wanachama. Hicho ndio cha kwanza. Kwa tunaposema uhai wa jumuiya, lazima tujiulize tuna wanachama wangapi wa Umoja wa Vijana wa CCM kwenye kata yetu ya Bwawani. Sasa tusifananishe wanachama na wakereketwa au na washabiki ama na wapenzi. Ni vitu viwili tofauti. Ili uonekane wewe ni mwanachama, lazima uwe na kadi ya Umoja wa Vijana wa chama cha, huyo ndiyo mwanachama. Bwawani tuna wanachama wangapi wa vijana?
Hata hivyo, mwenyekiti wa vijana wilaya ndugu Lempapa Learini moja kwa moja amempigia simu mwekezaji huyo na kumwagiza afike kwenye mradi huo na kumpa maagizo ya kwamba vijana wa Bwawani wawe mstari wa mbele kupata ajira, na mwekezaji huyo amekubali agizo hilo. Hatimaye katika kata ya Nduruma, kamati ya utekelezaji wamezungumza na vijana waendeshao bodaboda namna ambavyo serikali inavyochapa kazi na kuacha kutoa matumaini kwa vijana.
Watu wanasema bodaboda ni kazi ya laana, si ndio? Lakini CCM tunasema bodaboda ni sawasawa na ajira, Hapo vipi? Hapo sawa. Na sisi hatupendi sana kutumia neno la bodaboda. Mimi naona napenda kuita maafisa.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Bwawani, mimi ni Naki Kiungai wa DALADALA TV.
Ndio eh? CCM oyee. Sasa mimi Sululu, mtoto wa Mtiamisi. Ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha